Msichana, unamuona huyo baba ambaye alikuja kwako akakwambia kwamba yeye ana mke wake na watoto wake, lakini mke wake amekuwa mnene sana, ni kibonge, kwa hiyo hampendi, anamdharau, hamheshimu, kwa hiyo hamtaki, anakutaka wewe, na wewe ukakubali huyo baba akakuoa. Baada ya kukuoa, huyu mke wake mkubwa ikabidi aondoke kwa sababu tayari wewe umeshaingia ndani, new mother house. Yule bi mkubwa akaondoka. Usije ukashangaa wewe ukaja kuwa ndio house girl wa hawa watu wawili. Remember, hawa watu wawili walishakuwa married, yani walishawahi kuoana kabisa mme na mke, na wakakaa for some years, 15 to 20 years. Umekuta watu wana watoto wawili, watatu, wanne. Haya, wewe umeingia mjengo mpya. Huyu mama anatoka, anaenda kuanza maisha yake, anakuachia ule mji, anakuachia na wale watoto. Sijui unanielewa? Mwanaume anamwambia acha watoto wangu, sepa. Mdada wa watu anaondoka na ukibonge wake, anaenda kuwa peke yake, hakuna stori za kupikapika, hakuna stori za kufua, hakuna stori za kuhangaika. Akiamka asubuhi anaingia bafuni, anaoga, anafanya mambo yake, ameanza ku work on herself, ameanza kula healthy, ameanza kujipenda, amepata kazi, anafanya kazi yake, anajijali yeye na tumbo lake tu. Yule mdada anarudi on point. Anaanza sasa mwanaume, watoto wanaanza kumwambia tunataka kuongea na mama. Inabidi baba apige simu video kwa sababu remember yule ni mama mtoto, watoto wake. Anapiga video ili mama aongee na watoto wake. Baba anaona mwanamke yuko on point, mwanamke amesha collect together herself, yuko vizuri, everything is okay, mwanamke amependeza, she's so beautiful. Mume wako huyu tena anaanza kumtamani mama watoto wake, mke wake mkubwa, na baada ya hapo sasa anamapproach upya na wanaanza kudate. Kwa hiyo wewe unabaki kuwa kama mfanyakazi wa hawa watu wawili wa kuwalelea watoto. Wewe unaanza kuwa bize huku ndani na watoto, mara una mimba na wewe uzae watoto wako, unatafuta competition na bi mkubwa ambaye hayupo huku, yeye anajifanyia kazi, amekuwa mwanamke yule ambaye alikuwa anamtaka, aliyekuwa anamtamani. Wewe uko huku bize unapambana kumfurahisha huyu baba kwa kuwafulia watoto, kuwapikia, kuwapeleka shule na kumfanyia baba kila kitu anachokitaka, wakati huku bi mkubwa yeye anaenjoy maisha. Kwa hiyo msichana, unapoingia kwenye hizi familia za watu, jua kabisa anything can happen anytime. Huyu baba anaweza kurudi kudeti na mke wake vizuri sana. Yaani ni choice ya huyu mwanamke tu. Mwanaume kumrudia mwanamke wake ni choice ya mwanamke tu. Kwa hiyo be very very careful, usije ukaona umepata sana. Inawezekana kabisa msichana ukawa umepatikana. Yes.